Sema kwa sauti amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Luka Mtakatifu sura ya 21. Naomba kama kuna microphone karibu ifungwe, izimwe ili tuweze kupata sound nzuri. Luka Mtakatifu sura ya 21, naanza mstari wake wa 20. Biblia inasema, lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi, ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani, na walio katikati yake wakimbilie nje, na walio katika mashamba wasiingie. Kwa kuwa siku hizo ndizo za mapatilizo, ili yatimizwe yote yaliyoandikwa. Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi katika nchi na hasira juu ya taifa hili. Wataanguka kwa ukali wa upanga, nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote, na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Sijajua hiyo sound ya kelele kwenye speaker inatokea wapi. Ninazungumza jioni leo kuhusu habari ya kurudi kwa Yesu. Kila siku nimezungumza habari mbalimbali, lakini leo nataka nikwambie majira na nyakati tunazoziishi zilizo katika maandiko. Biblia nimesoma hapa inazungumzia habari za taifa linaloitwa Israel. Naomba kama umekaa karibu na mtu anayeongea, naomba mnyamazishe ili tupate kusikiliza vizuri neno la Mungu. Na watoto wote watulie. Biblia inazungumza hapa kuhusu taifa moja linaitwa Israeli. Na taifa hili, maandiko niliyoyasoma ni unabii. Ni unabii unaotokana na siku za mwisho. Na unabii huu ulitimia. Wa kwanza ni unabii wa Israeli kuvamiwa kijeshi na taifa hilo kuchukuliwa na watu ambao sio Waisraeli. Na andiko hilo lilitimia mwaka wa 70 AD baada ya Israeli kuvamiwa kijeshi na hekalu kubomolewa. Sahihi tunapozungumza, Israeli hawana hekalu. Na Israeli walitawanywa dunia nzima. Kama andiko hili nilivyolisoma, Israeli waliingiliwa kivita na kutawanywa dunia nzima. Tukio hilo ni tukio la kwanza la unabii kutimia, na ni la kwanza na la mwisho la Israeli kutawanyika nje ya ardhi yao. Israeli hawatatawanyika tena tangu neno hili lilipotimia. Unabii wa pili, mataifa watachukua ile nchi, itakuwa kama ya kwao. Watu wasioitwa Israeli wataimiliki Israeli, nao walikuwepo katika ile nchi takribani miaka 2000. Israeli wakiwa kwenye utawanyiko. Unabii huo nao umetimia, na unabii unaofuata unazungumza majira ya mataifa yatafika mwisho kukaa katika ardhi ya Israeli. Nayo huo unabii pia umetimia. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Nazungumza na watu waliomaanisha kuja kwenye mkutano, wanaotaka kusikiliza na kujifunza. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Kuna watu ambao kujifunza hawataweza kujifunza, lakini nisikilize wewe unayetamani kujua mambo. Je, kuna sababu gani ya mimi kusoma maandiko haya? Namba moja, hakuna unabii utakaotimia duniani pasipo Israeli. Hakuna tukio la kurudi kwa Yesu Duniani kwa unyakuo pasipo kutokea kwa Israeli. Sasa nazungumza habari ya Israeli kwa maeneo makuu matatu: kwa mambo yaliyotimia, mambo yaliyopo leo na mambo yatakayotokea. Mambo yaliyotimia ni Israeli kutawanyika duniani. Hilo andiko halipo tena kama Israeli watatawanyika. La pili, Israeli ardhi yao kumilikiwa na watu sio Waisraeli. Hilo nalo limeshatimia, na majira ya wale waliokuwa sio Waisraeli kufika mwisho nayo imetimia. Sasa tuko wapi? Tuko mahali Israeli saizi wanatawala ardhi yao wenyewe. Na kwa nini wanatawala ardhi yao wenyewe? Ni kwa sababu kanisa ambalo limeanzishwa Israeli na likaingia katika eneo la kuweza kutokea katika mataifa yote, kanisa hilo linatakiwa nalo liondoke duniani, liondoke kwa unyakuo, ili lipishe taifa la Israeli kubaki duniani na Yesu kurudi tena mara ya pili duniani kwa kukanyaga udongo huu na kutawala kwa miaka 1000. Sasa Israeli ikarudi kuwa taifa mwaka 48 baada ya vita vya pili, na Yerusalemu iliyokanyagwa na mataifa nayo ikarudishwa mikononi mwa Wayahudi mwaka wa 67, ikiwa mimi bado ni mtoto mdogo nyumbani. Israeli ikarudisha Yerusalemu, makazi ambayo maandiko yanasema ni ya mfalme mkuu. Kwa hiyo Israeli imeshakuwa taifa na Yerusalemu imerudi mikononi mwa Israeli. Na tangu imekuwa taifa, huu ni mwaka wa 76 tangu nchi ile imekuwa taifa, miaka 76 kwa viwango vya miaka ambavyo Israeli imetabiriwa miaka 70 au 80 hawatamaliza, hawatafika 80 bila kila unabii kutimia kabla ya kunyakuliwa kwa kanisa. Kwa hiyo kanisa lilipo mahali leo liko kwenye kipindi kifupi sana ambacho ni cha kumalizia utimilifu wa unabii kabla ya hukumu ambayo itakwenda kutokea katika dunia nzima, ambayo tunaita ni miaka 7 ya dhiki kuu ya mataifa. Na hiyo miaka 7 ya dhiki kuu inazungumza kwenye ile mstari unaofuata. Tena kutakuwa na ishara katika jua na mwezi na nyota na katika nchi, dhiki ya mataifa, watu ambao sio wa Israeli, dhiki ya mataifa wakishangaa kwa uvumi wa bahari na msukosuko wake, watu wakivunjika moyo kwa hofu na kutazamia mambo yatakayopata ulimwengu, kwa kuwa nguvu za mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona mwana wa Adamu, watamuona saa hiyo mwana wa Adamu akija katika mbingu pamoja na nguvu na utukufu mwingi. Basi mambo hayo yaanzapo kutukia, changamkeni, viinueni vichwa vyenu, kwa kuwa ukombozi wenu umekaribia. Hii ni miaka ya dhiki ya mataifa. Kanisa litakuwa limeshanyakuliwa, dhiki ya mataifa itaingia. Watu waliokuwa wamemwacha Yesu au kumkubali Yesu, watu wasioikubali imani katika Kristo, watakapokuwa wamebaki duniani baada ya kanisa kunyakuliwa, ndipo nchi na bahari, jua na mwezi na nyota zitakapopitia katika mtikisiko mkubwa. Dunia itajaa dhiki, njaa itakuja duniani, mafuriko yasiyo ya kawaida pamoja na matetemeko makubwa ya nchi. Bahari nayo itapata misukosuko yake. Dunia itabadilika tabia yake, nchi itageuka, chakula kitakuwa ni shida, magonjwa yatakuwa ni mengi, na watu watatafuta kifo watakikosa. Hiki ni kipindi kinaitwa dhiki ya mataifa. Na nikiangalia kwa ukaribu nilionao kwenye maandiko, ninaona macho yangu yanaona hizo siku zimeshakaribia mbele ya macho yetu. Kanisa liko karibu ya kunyakuliwa kuliko unavyofikiria wewe.
Maisha ya mwanadamu yamefika mahali yanaenda ukingoni, mahali ambapo waliomkataa Yesu wanaenda kuionja dhiki na hasira na ghadhabu ya Mungu kabla ya kwenda jehanamu. Haleluya. Nasikilizwa hapa? Wanaonisikiliza nipungie mkono namna hii. Nisikilize kwa makini. Nisikilize kwa makini. Israeli tangu amerudi kwa nchi, Yesu anasema kizazi hiki hakitapita hata hayo yote yatakapotimia. Amin nawaambia mbingu na nchi zitapita, lakini maneno yangu hayatapita kamwe. Hapa tulipofika leo, miaka 76 tangu mwaka 48, Israeli sahihi imefika kwenye kiwango kwa taifa hodari, taifa lenye nguvu, taifa la kisayansi, taifa la kiteknolojia, taifa ambalo ni taifa hodari lenye uwezo wa kutisha mataifa makubwa duniani. Halitapita kwenye dhiki iliyotamkwa pale iliyosoma, ole wanawake wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hiyo. Nchi ya Israeli sahihi haitapita hapo, imeshaondoka kwenye hilo eneo. Waliuawa kwa ukali wa upanga, walitawanywa duniani. Sahihi hawatatawanywa, wanatakiwa wamsubiri Masia, wamsubiri Kristo aje akanyage mlima wa Mizeituni na ule mlima upasuke. Kisha Yesu atakaposhuka na kukanyaga, ndipo pale patatokea sasa mpinga Kristo, nabii wa uongo pamoja na shetani watakapokamatwa pamoja na hao wengine wote watakapokufa kwa pumzi ya kinywa chake. Kisha Israeli itabaki duniani. Israeli itabaki duniani kwa miaka 1000 na Yesu akitawala Yerusalemu. Nazungumzia haya, Yesu yuko karibu kwa kiwango gani? Nirudi kidogo kwa taifa la Israeli. Maandalizi ya wao wenyewe kwa ajili ya kumpokea Masia kuja duniani wameshayaanza sasa hivi takriban miaka zaidi ya 30. Wameanza kuwa na maandalizi ya kutaka kujenga hekalu, ambalo hekalu litakapojengwa na kukamilishwa ndipo Masia atakapokanyaga ardhi kwa miaka 1000. Na maandalizi yameshaanza, wameshakuwa na ramani, wameshachora kila kitu na matirio yote ya ujenzi wameshayaandaa. Bunge limeshapitisha na sadaka ya kuteketezwa kwa ajili ya kutakasa ardhi ili kuondoa miungu ya makabila mengine. Ardhi iliyokuwa imewekwa hekalu la Suleiman, na hekalu hilo pia pale pale Yesu alishawahi kuingia. Ile ardhi leo kuna msikiti, na kuna misikiti miwili pale, msikiti wa Dome of the Rock na msikiti wa Al-Aqsa. Misikiti hii miwili iko tarini kubomolewa kuanzia wakati wowote from today. Ibomolewe ili hekalu lijengwe. Na hizi chokochoko mnazoziona za vita vinavyoendelea, vita hivi vinaitwa Operation Al-Aqsa Flood. Ni mapambano ya kukomboa ule mlima Wayahudi wasijenge hekalu. Wanataka Waarabu kumake sure kwamba eneo lile misikiti haitabomolewa. Ndio maana ya vita unavyovisikia leo vya Gaza vinaitwa Operation Al-Aqsa Flood. Al-Aqsa ni msikiti ulioko pale, nao unatakiwa kuondolewa ili hekalu lijengwe. Sasa kabla hekalu halijajengwa, kanisa linalazimu kuondolewa duniani. Na nikiangalia watu walioko huku, hakuna hata mmoja mmoja kufikiria. Hakuna hata wahubiri wenzangu wengi hawajui kinachoenda kutokea. Dunia imeshafika kwenye eneo sahihi, hata wahubiri na watumishi mbalimbali hawajui yule mnyama au yule mpinga Kristo tayari yuko juu ya nchi. Tayari yuko juu ya nchi, anangoja tu kanisa liondoke, afunuliwe, aanze kutawala dunia. Yupo na ameshaonekana na ameshaungwa mkono na mataifa yote. Anasubiriwa. Ameshaungwa mkono na dini zote. Hakuna dini imemkataa. Anangojea tawala. Na ameshatengeneza ajenda ya utawala, jinsi ya mfumo wa ununuzi na kununua na kuuza. Asije akatokea mtu akafanya biashara akauza na kununua bila kupigwa muhuri wa yule mtu. Na huo mpango umeshakaribia na upo mbele ya macho yenu, na wengine wenu mmeshaanza kuzoeshwa matumizi ya pesa kwa kupitia mitandao. Wote hapa mna simu za mkononi, mna Airtel Money, mna M-Pesa, mna Tigo Pesa. Hizo ni mazoezi. Mazoezi, lakini taratibu zinaenda na zimeshafanywa kuondolewa kwenye mfumo wa simu kuingiza kwenye mfumo wa damu. Chip inatengenezwa na imeshaandaliwa. Kuna nchi tayari zimeshaanza kufanya zoezi, na Kenya, taifa la kwanza Afrika, litaanza kutumia huo mfumo mwaka huu mwezi wa 11. Na sisi wote tuko hapa tunafikiri dunia ipo, tunafikiri maisha yapo, kumbe nyakati zimekaribia ukingoni, jua limeshakaribia kuzama na kuna anayejua. Rais mwenyewe huyu wa Kenya anayeitwa William Ruto ameshatangaza kwamba sasa Kenya haitaendelea kutembea na vitambulisho, haitatembea tena na kadi za benki, haitatembea na pasipoti. Tunatengeneza chip itakayoingizwa kwenye mwili kwa majaribio kwa nchi nzima. Na sio sasa mwezi wa 11, watoto wanaozaliwa saa hii wanaingiziwa kwenye mwili, hawapewi cheti cha kuzaliwa. Ndugu zangu, mpo? Geuke jirani yako mwambie upo. Mbona kumekuwa kimya? Wanaonisikiliza nipungie mkono namna hii. Nyakati tunazoziishi, siku tunazoziishi, naweza nikasema hivi, ni kile kipenga cha refari katika uwanja, dakika 90 naziona zimeisha. Saa hii naziona dakika za nyongeza. Dakika 90 finish. Kwa nini nasema dakika 90? Kwa sababu mbingu na nchi zimeumbwa kwa siku 6, na siku ya 7 Mungu alipumzika. Kwa hiyo tuna siku 7, siku 6 fanyeni kazi, siku ya 7 pumzikeni. Andiko hilo lilitembea si kwa sababu tushike Sabato, si kwa sababu tuswali Jumamosi au Jumapili, ni unabii. Na unabii wenyewe unasema kwa kuwa siku moja kwa Mungu ni sawa na miaka 1000, na miaka 1000 kwa Mungu ni siku moja. Na Mungu hata kawia kutimiza ahadi yake kama wengine wanavyodhania anakawia. Lakini siku ya Bwana yaja, na watu wote walioko duniani wataomboleza. Sasa tuna miaka mingapi tangu Adam mpaka leo? Adam alipoumbwa mpaka siku ya Abrahamu alipotokea ni miaka 2000 ambazo ni siku mbili. Kutoka Abrahamu mpaka Yesu ni miaka 2000 ambayo ni sasa na miaka 4000. Siku 4 tayari. Kutoka Yesu mpaka sisi ni miaka 2000, siku 6 tayari, miaka 6000 imeingia sasa. Kipindi miaka 6000 imetimia tangu 2000. Sasa tuko 2024, 2024, dakika za nyongeza. Bwana hata kawia kutimiza ahadi zake kama wengine wanavyodhania. Na kwa nini anaongeza hizo dakika? Ni kwa sababu ya taifa la Israeli. Haleluya. Sema amen, amen. Wametoka kwenye utawanyiko, wameingia katika ardhi yao. Waarabu duniani na taasisi zingine zote zimeinuka kuipinga Israeli isiwe taifa. Na maandiko yameongea hayo, na hayo mambo tunasikia mpaka leo kwenye vyombo vya taarifa habari, tunavisikia vikitangazwa Umoja wa Mataifa. Na hata sahi Israeli wana chokochoko ya kusemekana ni taifa linalosababisha mauaji makubwa. Kwa hiyo wanatakiwa waingiliwe kivita. Kabla ya vita Israeli haijaingiliwa, kanisa linanyakuliwa. Kanisa linanyakuliwa. Japo vita vimeshanoga, sasa hivi Israeli yapigani na Gaza. Gaza ni kama ameshaivuruga, hakuna jengo Gaza na watu wanatembea pasipo nyumba. Lakini sasa nchi zingine za Kiarabu zinaanza kutengeneza umoja, wakishirikiana na Urusi, wakishirikiana na China, wakishirikiana na nchi ya Korea Kaskazini, wakishirikiana na Irani, wakishirikiana na Afrika Kusini, ili kutengeneza umoja wa kijeshi, ili maandiko ya Danieli sura ya 11 kwenda kuingia mpaka mstari ule wa 14 kuendelea. Injili mataifa duniani yanayoungana yameshashikana. Ramaphosa kashaungana na jeshi Urusi, Urusi na China tayari, Korea Kaskazini tayari, Irani tayari. Wana makombora ya nyuklia, wana silaha za kutosha. Wakimalizana vita vingine vya huku ndani, wataanza na Israel. Na ni kipindi hiki mwezi mmoja ulioisha, Sidhani kama mwezi umeisha, Xi Jinping, sijui anaitwa Xi Jinping, rais wa China, aliwaita viongozi wa Kiarabu wa makundi makubwa makubwa ya kigaidi kama Hamas, Hezbollah na Islamic sijui nani na nani na Fatah, wote wamepelekwa Beijing, wameambiwa tunaenda kuwapa sapoti ya nguvu kumtawanya Myahudi kabisa asiwepo duniani. Na baada ya kikao kile, yule Xi Jinping hakupata tena nafasi ya kukaa, akaparalyze baada ya kile kikao. Tafuta kwenye taarifa habari kama utamwona. Yuko kitandani kwenye koma, amekaa na wajamaa, Mungu akampiga chini. Urusi amekaa kikao na hawa hawa, hamna wiki tatu. Baada ya kikao hicho, tangu hapo nchi ya Ukraine ikaingia Urusi kilomita 800 kumpiga Urusi. Sasa umoja wao unaenda kuungana na hapa. Nisikilize vizuri, naenda kumaliza. Haleluya. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Geukia jirani yako mwambie nyakati zimeisha. Fungua Ufunuo wa Yohana. Biblia inasema asomaye na afahamu. Ufunuo wa Yohana sura ya 9 na mstari wa 13. Biblia inasema hivi. Nasikiliza kwa makini. Malaika wa sita wa Biblia anaenda kupiga baragumu. Akipiga baragumu, manake amebaki malaika mmoja wa mwisho wa kupiga baragumu. Kwa hiyo baragumu la sita hili nalisoma hapa. Alafu nitaenda kumsoma malaika mwingine wa sita, anaenda kumimina kitasa juu ya mto mkubwa Frati. Na hao malaika wa sita wakimaliza kazi yao, malaika wa saba naye anajiandaa kwa parapanda itakayoliita kanisa kuondoka duniani. Sasa ndugu zangu, kaeni macho. Sasa hawa nisikilize wanavyosoma. Malaika wa sita akapiga baragumu, nikasikia sauti moja iliyotoka katika zile pembe za madhabahu ya dhahabu iliyo mbele za Mungu, ikimwambia yule malaika wa sita aliyekuwa na baragumu, wafungue hao malaika wanne waliofungwa kwenye mto mkubwa Frati. Kuna viumbe waliokuwa wameasi, waliokuwa malaika, wakatupwa kwenye mto Frati, wabaya mno, wakafungiwa kwenye ule mto na maji yake, wakafungiwa mle ndani. Tunaelewana eh? Na hao malaika wanne wanaamriwa sasa wafunguliwe. Biblia inasema wale malaika wanne wakafunguliwa, waliokuwa wamewekwa tayari kwa ile saa na siku na mwezi na mwaka, ili waue theluthi ya wanadamu. Waue theluthi ya wanadamu. Tuko bilioni 9, kwa hiyo wanatakiwa kuua watu bilioni 3. Bilioni 3. Tanzania tuko milioni 70. Bilioni 3, theluthi. Na hao malaika wameamriwa wafunguliwe. Sikiliza. Hivyo ndivyo nilivyowaona hao farasi. No, mstari wa 16. Na hesabu ya majeshi ya wapanda farasi ilikuwa 20,000 mara 10,000. Nilisikia hesabu yao. Hiyo ndio niliyowaona, hiyo ndivyo nilivyowaona hao farasi katika maono yangu, nao waliokaa juu yao wanadiriki kifuani, bulletproof, kama za moto na za samawi na za kiberiti, na vichwa vya farasi hao ni kama vichwa vya simba, na katika vinywa vyao hutoa moto na moshi na kiberiti. Vita hiyo, theluthi ya wanadamu wakawawa kwa mapigo matatu ya kwa huo moto na kwa moshi na kwa kiberiti hicho. Vita vikubwa vya nyuklia. Ninapozungumza na wewe hivi, Urusi imeshasema nimeshaingiliwa na nchi za Marekani kijeshi na Ulaya na nchi za NATO, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza, wameshaingiza majeshi Urusi, wanaishambulia Urusi sasa hivi. Na Urusi ina silaha za nyuklia 6,000 ambazo ni nyingi kuliko taifa lolote duniani. Na Putin ameshasema walioniingilia kwenye ardhi yangu wameamua kujitesa katika maisha yao, nitawaharibu.
Kwa hiyo silaha za nyuklia saizi tukiendelea kukaa kama tutaruhusiwa, tutasikia zinaanza kupanda juu ya nchi. Malaika wanne hawa wamefungwa mto Frati. Mpiga parapanda kashapiga, na wanatakiwa kufa watu bilioni 3. Twende sura ya 17, 16. Ufunuo wa Yohana 16. Na majeshi aliyoyasiona milioni 200, 10,000 mara 20,000, nikasikia hesabu yao ni majeshi ya Umoja wa Urusi, Umoja wa China, Korea, Iran, nchi za Kiarabu pamoja na Ramaphosa South Africa. Wako tayari na jeshi lao mpaka sasa wameshafikia milioni 200. Hesabu ya Biblia. Kwa macho yangu naona mambo yanatimia. Sasa twende sura ya 16 mstari wa 12. Tumuone malaika mwingine wa sita, huyu ni wa kitasa. Anasema hivi: na huyo wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto ule mkubwa Frati. Sura ya 16 mstari wa 12. Mstari wa 12. Huyo malaika wa sita akakimimina kitasa chake juu ya mto mkubwa ule Frati. Maji yake yakakauka. Frati, maji yake yakakauka. Ili njia itengenezwe kwa wafalme watokao katika mawio ya jua. Ili njia itokee kwenye mto. Mto Frati ni mto unaotoka katika nchi ya Uturuki, kaskazini mwa Israel, na yanapita maji yake katika nchi ya Syria, yanaenda mpaka katika nchi ya Iraq. Ni mto wenye upana wa kilomita 3 na urefu wa kilomita 6,000, kilomita 3,000. Hayo maji ni mengi, tangu kuumbwa kwa dunia hayajawahi kukauka. Na sasa tangu mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu maji yamekauka. Hamna maji kwenye mto. Napozungumza na wewe, chukua simu zako za smart, Google, andika mto Frati, utaona maji hamna hata tone. Tone la maji. Maana yake kitasa. Malaika wa sita kashamwaga kitasa chake. Maji yakakauka ili kupisha majeshi ya mfalme wa mashariki, mawio, China, Korea, wapitishe vifaru, wapitishe magari ya kivita, wapitishe wanajeshi, watoke huko mashariki, waungane na mfalme wa kaskazini Urusi, waungane na mfalme wa kusini Afrika, waungane na Waarabu. Umoja, tumshambulie Israel asiwe taifa. Na Israeli kabla hajashambuliwa na hayo mataifa, kanisa litakuwa halipo. Kanisa linanyakuliwa. Parapanda Italia anytime. Anytime. Parapanda Italia anytime. Na maandiko yanasema hivi, siku atakapokuja mwana wa Adamu, wengi hawatajua. Kanisa lenyewe litagawanyika katika wanaosikia, watakaoelewa na wasioelewa. Anasema Yesu ni sawasawa na wanawali 10, watano na mafuta, watano hawana. Wale waliokuwa wanayo wakaitwa wenye hekima, wasio na mafuta wakaitwa wapumbavu. Siku bwana harusi anakuja, wapumbavu wako nje, wenye mafuta wako ndani. Bwana harusi akaingia akafunga mlango. Wale wapumbavu wanakuja, wanakuta mlango umefungwa. Kanisa, Wakristo, walokole, wapendwa, kaeni macho anytime. Na hofu yangu sisubutu hata kusema, maana nikisema mtasema mimi ni mwongo. Hofu yangu sijui kama tutafika 2030, 2030. Sijui. Nishike maneno yangu niite nabii wa uongo. Andika.
Na tunaweka kwenye video na nimeweka kwenye YouTube pia. Andika. Sijui kama tutafika 2030. Maana hivi vita vinaweza vikaleta chokochoko Gaza pale, bomu zikaangukia kwenye mlima ule, misikiti ikabomolewa. Na misikiti ikibomolewa dunia nzima, maana msikiti wa Dome of the Rock ni msikiti ambao umejengwa exactly kabisa kwenye ramani ya eneo la hekalu la zamani. Kwenye lile eneo ambalo Daudi alimwona malaika amesimama, ameshika upanga, amekaa juu, amesimama juu ya jiwe la kusagia. Lile jiwe lile ndipo mahali paliitwa patakatifu patakatifu. Sanduku la agano lilikuwa linawekwa hapo. Na hilo jiwe liko ndani ya msikiti. Kwa hiyo Wayahudi hawawezi kujenga mengine, watajenga hapo. Maandalizi ya watakaoendesha huduma za ndani ya hekalu wameandaliwa. Wako kila siku kwenye endeleo na kujifunza namna ya kuendesha shughuli za hekalu. Kinara cha taa saba kimeshatengenezwa cha dhahabu. Vifaa vyote tayari. Wayahudi wanasema anytime. Na kwa masikio yangu nimemsikia Netanyahu, Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kabla ya vita hivi alisema mwaka jana, kabla ya vita vijaanza hivi, walikuwa wanasema tunajenga hekalu mwezi wa 11 mwaka huu. Sasa sijui kama atajenga au atajenga. Kamacho. Kamacho. Waarabu wataungana. Watasema tumpige Mwisraeli kabisa. Na muungano wao ni huu hapa. Pamoja na Waarabu na Wachina na Warusi. Nakupa muungano wao. Haleluya. Sema amen amen. Na hayo mataifa atakayokuja kupigana na Israeli. Na kuonyesha muungano. Sikiliza neno hili. Zakaria 12. Namaliza, tuonane kesho. Geukia jirani yako mwambie kaa macho. Mwangalie mwingine mwambie shtuka. Anytime, mwambie anytime. Biblia inasema ufunuo wa neno la Bwana juu ya Israeli. Haya ndiyo asemayo Bwana azitandaye mbingu, awekaye msingi wa dunia, aumbaye roho ya mwanadamu ndani yake. Angalia, mimi nitafanya Yerusalemu kuwa kikombe cha kuyumbayumba kwa watu wa kabila zote wazungukao pande zote, tena kitakuwa ni juu ya Yuda pia wakati wa kuhusuriwa kwake, kuzungukwa kwa ajili ya vita. Tena itakuwa siku hiyo nitafanya Yerusalemu kuwa jiwe la kuwalemea watu wa kabila zote. Wote watakaojitwika jiwe hilo watapata jeraha nyingi, na mataifa yote ya dunia watakusanyika pamoja juu yake, kukubaliana kupitia Umoja wa Mataifa kuivamia Israeli. Katika siku hiyo asema Bwana, nitamtia kila farasi ushangao, na yeye ampandaye nitamtia wazimu. Anasema hivyo Mungu mwenyewe anasema, nitamtia kila farasi ushangao, manake ni jeshi, naye ampandaye ambaye ni mfalme au raisi atamtia wazimu. Nami nitaifunulia nyumba ya Yuda macho yangu, nami nitamtia upofu kila farasi, yani jeshi wa hizo kabila za watu. Na wakuu wa Yuda watasema mioyoni mwao, wenyeji wa Yerusalemu ni nguvu zangu kwa Bwana wa majeshi Mungu wao. Siku hiyo nitawafanya wakuu wa Yuda kuwa kama kigae chenye moto katika kuni, na kama kinga cha moto katika miganda. Nao watawateketeza watu wa kila kabila wawazungukao pande zote, kama jinsi Gaza inavyoisha leo, upande wa mkono wa kuume na upande wa mkono wa kushoto. Na baada ya Yerusalemu itakaa mahali pake, naam hapa Yerusalemu. Naye Bwana ataziokoa hema za Yuda kwanza, ili utukufu wa nyumba ya Daudi na utukufu wenyeji wa Yerusalemu usipate kutukuzwa kuliko Yuda. Katika siku hiyo Bwana atawalinda wenyeji wa Yerusalemu, na yeye aliye dhaifu kama Longani hapa Absalom anaitwa dhaifu miongoni mwao atakuwa kama Daudi siku hiyo. Haleluya. Nayo nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu. Nayo nyumba ya Daudi, wenyeji wa Yerusalemu, nyumba ya Daudi itakuwa kama Mungu na kama malaika wa Bwana mbele yao. Mstari wa mwisho wa 9. Hata itakuwa siku hiyo ya kwamba nitatafuta kuiangamiza mataifa yote watakaokuja kupigana na Yerusalemu.
Vita hivyo mnavyoviona leo vimeshaanza mwaka jana tarehe 7 mwezi wa 10 katika sikukuu ya vibanda vya sikukuu ya Wayahudi, ambayo ni sikukuu ya mwisho wa Wayahudi. Wayahudi washiki silaha kwenye hiyo sikukuu, wakaingiliwa na Waarabu, wakaua zaidi ya watu 1000 na kuteka nyara zaidi ya watu mia ngapi. Mpaka hivi leo Gaza unayoiona iliyokuwa nchi nzuri kubwa kama Dar es Salaam, leo haina jengo hata moja. Jengo. Ile Biblia inasema nitateketeza mataifa yote kulia na kushoto. Sasa inanusa upande wa Lebanoni. Vita vimeshaanza kunukia upande wa kaskazini Lebanoni, na upande wa huko Yemen na Iran na Syria na Iraq na mataifa mengine ya kusini huku Sudan, pamoja na hizi nchi za Libya zitaungana kwa pamoja, zitasema twende tumpige Myahudi, twende tumwangamize asiwe nchi. Ndipo mtakapogundua Biblia inasema kweli. Ni nchi ndogo ndogo, nafikiri ni ndogo kama Kigoma. Hata Kigoma ni kubwa, ndogo mno, na Waarabu ni wengi zaidi ya mara 600 ya Wayahudi. Wayahudi milioni 8 tu, milioni 8 peke yake. Makombora yanarushwa kutoka hapo Lebanoni kila siku 300, 400, yanaenda kasi, yamebeba bomu lizito, lakini yakifika hapo juu yanatunguliwa, hayashuki chini. Mwisraeli anatoka na ndege, msichana mdogo wa miaka 17 anaendesha ndege ya kivita, anapiga vituo vyote vya majeshi ya Hezbollah, alafu anarudisha ndege nyumbani na hajatunguliwa. Rais wa Irani alisema nitaipiga Israeli, nitaimaliza. Akatuma makombora ya nguvu mwezi wa 4, makombora 300. Kombora moja lina urefu wa semitrela ya petroli ya barabarani unayoona magari hayo, matanka ya mafuta. Bomu moja lina urefu wa futi 40 na upana ule ule kama watenka, na inakimbia kilomita 1000 kwa sekunde 400. Spidi ya hilo kombora lenye zaidi ya tani ngapi linakimbia kilomita 1000 kwa sekunde 400. Yamepanda juu hivi 300. Yangelishuka Tel Aviv pasinge kuwepo na binadamu tena hata mmoja. Lakini alikuanguka hata hili, yalitunguliwa juu yote. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Israel ikatoa onyo, ikawaambia Iran, mmeamua kuchokoza nyuki kwenye mzinga. Hatutawashambulia sasa hivi tukawaumiza. Israel ikapeleka ndege 3, hazikuonekana kwenye satellite, hazikuonekana na taifa lolote, zikaingia Iran. Ni umbali wa kilomita 3000 kutoka Israel mpaka Iran, kilomita 3000. Ndege zikaenda, hazionekani kwenye satellite yoyote ya dunia. Zikapita Syria, zikapita Iraq, zikaenda Iran. Zikapiga kituo hiki kimoja tu cha mawasiliano ya anga. Iran asiwe na mawasiliano ya anga, ambacho kituo hicho amekilipia kwa mabilioni ya pesa kwa mitambo kutoka Urusi. Hawakutaka kupiga raia, Israel wakarudi nyumbani. Iran akaendelea kusema atafanya tena mashambulizi kupitia Lebanon. Rais anaitwa Rais Ibrahim. Mkamwona alipotoka kwenye kufungua bwawa la maji, amepanda helikopta, anasindikizwa na helikopta mbili. Helikopta yake ikaingizwa wenda wazimu, ikaanza kwenda sivyo. Wakasema hali ya hewa, ikachukuliwa hivyo hivyo, ikapelekwa mlimani, ikagonganishwa na mlima, rais akafia huko. Zile helikopta zingine zikatua vizuri, ya rais peke yake. Mwangalie mwenzako, mwambie usicheze na watu walioandikiwa Biblia. Simama kwa miguu yako, muda wangu umeenda. Nitaendelea kesho. Haleluya. Hamtaki kusema amen. Mumekasirishwa kwamba Israeli itapigana na itashinda. Itashinda, upende usipende, itashinda. Ni Biblia inasema Israeli lazima ishinde na itashinda tu. Namaliza mkutano wangu kesho. Haleluya. Namaliza mkutano kesho, na mimi nataka niende kuachilia baraka juu ya mji huu.
Baraka zangu naenda kuziachilia juu ya mji huu. Naomba kila mmoja asogee. Sogea hapa ndani, sogea hapa ndani, kila mmoja. Watoto mnaomba mtulie, mkae upande mmoja watoto. Watoto wakae upande mmoja. Nataka niachilie baraka zangu. Kila mmoja toka kwenye kiti, sogea. Watoto msogee kule. Kule nyuma. Mwache lazima wasogee hapa. Ni nyakati za wewe na nyumba yako kuokolewa. Sema amen, amen. Ni nyakati za wewe mwenyewe na nyumba yako kukumbukwa na Mungu katika maisha, ukapata wokovu. Nimekwambia hivi, andika kuanzia leo 2023, 24 leo mpaka 2030. Na nitakueleza kwa nini nimesema 2030. Nitakueleza kesho wakati namaliza mkutano. Hutaelewa sasa hivi, nitakueleza kesho. Kwa nini 2030? Kwa nini 2030? Nitakueleza kesho. Na sababu yenyewe inafuatana na hiyo vita vimeanza mwaka jana. Sababu yenyewe inaambatana na vita vinavyoanza mwaka jana Oktoba 7. Kama ufuatilii Biblia hutajua chochote kinachoenda kutokea. Hofu yangu ukibaki katika ile kipindi cha dhiki kuu. Watu wengi hapa, system za pesa, nishike maneno yangu, mifumo ya utumiaji wa pesa kwenye benki, kwenye simu, maandalizi yake yanatokea sahihi anytime. Utaambiwa M-Pesa yako haifanyi kazi, nenda kajiandikishe upya. Utaambiwa. Na huko kwenye M-Pesa unayo kibao hela. Alafu kwenye kujiandikisha huko kuna kitu utakachoambiwa ambacho hukutegemea, ambacho ndio hicho kinaenda kutumiwa na mpinga Kristo kutawala dunia, ili mtu asiweze kuuza wala kununua pasipo chapa ya huyo mnyama. Una akaunti ya pesa yako nyingi kwa akaunti benki, una pesa nyingi sana kwenye benki, umeziweka kule, unasema namshukuru Mungu amenibariki. Utasikia tu message inaingia kwamba akaunti zako huwezi kufanya chochote, muamala wowote, nenda kajiandikisha upya. Anytime. Shika maneno yangu. Una milioni yako 100 kwenye akaunti, unataka kwenda kuitoa, alafu kitu utakachoambiwa utagundua kwamba nimeshaingizwa katika eneo la mpinga Kristo. Nikikubali tu parapanda ikilia siendi. Anytime. Mfumo umeshaingia duniani kubadilishwa. Mimi mwenyewe nategemea pesa nyingi kutoka kwa Amerika, nyingi sana. Zilikuwa ziingie wiki nzima, wiki mbili tatu. Kule Marekani wameshabadilisha mfumo. Watu wanahangaika kuzituma, mfumo wa kule na mfumo wa huku umekataa. Wa benki kule na benki huku. Kule wameshaanza taratibu za mifumo. Huku kuna benki bado zimechelewa. Mimi natumia Stanbic. Inagoma. Lakini Stanbic wakiconnect, itabidi niende Stanbic, nikichukua hizo pesa nitazipataje? Nitaambiwa ndugu, leta mkono au leta kipaji cha uso. Ngoma imeisha. Usiniangalie kwa kunihurumia, jihurumie wewe. Mimi naenda mbinguni. Mimi naenda mbinguni. Niko radhi nipoteze kila kitu, lakini hawaniingizii kitu kwenye mwili. Hawaingizi hapa. Fanya mazoezi ya muamala saizi mapema ili uzoeshwe, hata ukiingiziwa chipu uzoee. Lakini wanaonyakuliwa tunanyakuliwa, tunaenda sisi. Kuna wana wanaenda kusikia sauti ya malaika wa saba. Wafu walioko katika makaburi waliomwamini Yesu watasikia. Walio hai waliomwamini Yesu watasikia. Nao wote kwa pamoja tutaondoka tumebadilishwa mwili, tutakutana na Yesu hapa mawinguni. Kutokea hapo Roho Mtakatifu atatoka kwa mataifa, anaenda Israeli. Anakusanya Waisraeli kwa ajili ya ujio wa Yesu kukaa duniani miaka 1000. Ningekusomea mstari wa 10 kwenye kile kitabu cha Zakaria 12. Anasema wakamwona, baada hapo Waisraeli watamwona waliomchoma mkuki. Mstari wa 10. Baada ya hivyo vita Yesu atashuka Na kumuua mpinga Kristo na nabii wa uongo na shetani kutupwa gerezani miaka 1000. Kisha Yesu atakaa Yerusalemu hekaluni miaka 1000. Ndipo pale anasema kila jicho litamwona, maana atakapokuja sahihi kuchukua kanisa hakuna jicho litamwona. Lakini atakapokuja mara ya pili kukaa duniani kila jicho litamwona akishuka. Haleluya. Sema amen. Ninawaangalia wapendwa mlioko hapa na wapenda, msikose hiyo mbingu. Sasa hii tunatafuta kuihubiri injili kwa nguvu zote, kwa maisha yetu yote. Yaani ni heri, ni ya heri anikute madhabahuni kuliko anikute kwenye vichochoro vya baa. Tumeamua kufa na mimi sipumziki, sina muda wa kupumzika. Nina mikutano inayofululiza usiku na mchana. Hata nikitoka hapa naenda kwenye mkutano mwingine Mbeya. Mbeya kule na mikutano sijui mingapi. Naenda Njombe, nikimaliza niende Songea. Nikimaliza nirudi Iringa, nikimaliza niingie Dodoma, nirudi Arusha. Mwaka kesho nianze tena Januari. Mikutano imejaa Januari mpaka Disemba. Na ndio maana nasema sina muda wa kupumzika, namtaka Yesu anikute kazini. Sasa kazi kwako, lala usingizi, mambo yabadilike. Nimekwambia watano wanaachwa, watano wanaenda. Wanawali kanisa. Ole wako kiachwa, ole wako kiachwa, ole wako kiachwa. Hutajua hasira ya Mungu ikoje tangu kuumbwa kwa dunia, ndio utaijua siku hiyo. Nataka watu watakao kwenda kunisindikiza katika mikutano yangu kuhubiri injili hii, watakaosema niko pamoja na wewe na nitakuombea, na kwa matoleo na sadaka yako utasema niko pamoja na wewe, pamoja na wewe. Sitaki niondoke hapa, ninamaliza mkutano kesho, naondoka usiku kesho, silali, naondoka usiku kesho. Jumatatu ninaingia kwenye kazi nyingine. Nilipokuja hapa nimetoka Tunduma, nimechukua ndege mbili, moja kutoka Mbeya Songwe kwenda Dar es Salaam. Dar es Salaam nikachukua ndege saa 3 usiku nikafika Kilimanjaro saa 4. Saa 4 hiyo nikachukua gari, kijana wangu akaniendesha, akanileta usiku kucha, tumeendesha kufika hapa. Usiku kucha nikasimama siku ya Jumanne hapa. Na saa hii tena nikitoka hapa nilikuwa niondoke na ndege kesho Jumatatu. Nimeona booking yangu imejaa. Nikasema sisubiri maana nitapoteza muda kwenda Mwanza. Ndege zimejaa, napasua na gari tena hapa. Ninapoteza tiketi ya shilingi 400,000, nipige na gari hapa. Ndege zimejaa. Sasa nataka nikiondoka hapa nibariki watu wa Runzewe. Na neema ya Mungu itashuka juu ya watu hapa. Itatembea kwenye nyumba yako. I wish mafuta haya yakaingie kwenye malango ya nyumba yako. Natamani mafuta haya yaguse watoto wako ambao hawajaokoka, yakute wazazi wako hawajaokoka, ili wasikutwe na ili janga linalokwenda kutokea duniani. Nataka nikupe bahasha uenda nayo nyumbani. Lakini hiyo bahasha nataka uitumie hivi. Nampeleka mhubiri katika huduma. Sema amen, amen. Tuko pamoja. Wangapi watanisindikiza kwenye huduma hii? Ha, kumbe hamtaki niende. Mko wachache namna hiyo. Wanaopenda ni kunipeleka kwa sadaka yao, nyanyua mkono juu namna hii. Wako tayari kunipeleka na sadaka yao? Naomba wachungaji mnisaidie. Wachungaji nawapa heshima. Muje hapa juu mchukue bahasha. Mchukue bahasha. Nitaziombea. Nitawaomba mtatembea nazo. Wachungaji naomba mpande hapa juu. Naomba bahasha nipewe hapa mkononi niziombee. Niziombee. Neema ya Mungu iende kwa mtu ambaye yuko nyumbani kwako. Kuna wazazi, kuna jamaa na wewe mwenyewe. Mungu akumbuke sadaka yako. Sema amen, amen. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya sadaka. Naomba zishike askofu. Roho wa Mungu, asante kwa ajili ya watu hawa. Na ruhusu vipawa vya matoleo haya. Vipawa kwenye sadaka ya mtu huyu. Vipawa kwa watoto wao. Vipawa kwenye ndoa zao. Vipawa kwenye maisha yao ya imani. Neema yako ikawalinde na kuwatunza. Sadaka hii ikakumbukwe kama ulivyokuwa unatafuta. Kila atakaye kwenda kuamini asipotee. Naomba asipotee hata mmoja. Ikumbukwe sadaka hii katika nyumba zao. Katika jina la Yesu, amen. Naomba tusaidie wachungaji, watusaidieni kuchukua. Naomba fanya hivi. Usichukue tu bahasha hii kwa sababu nataka kuchukua. Fikiria ni kitu gani kinaweza kikakusaidia kwenye gharama ya maisha ya mtu mmoja kuokoka. Gharama ya mtu mmoja kuokoka. Usiweke tu 500 na 1000 kwa sababu umeamua kutoa.
Fikiria, ingia gharama, fanya kitu cha kugharimu ili Mungu ajue umeamua au hujaamua. Pastor, zinaomba wengine mwanzie hapa chini, msiteremke wote. Wengine wako hapa, wengine wapo, alafu unaweza ukashukia hapa hapa mkateremka nao. Bahasha hizi ni chache, naomba sijui kwa nini zimekuwa chache. Nyanyua mkono uchukue bahasha, nyanyua mkono chukua bahasha. Nyanyua mkono chukua bahasha. Chukua hata kwa mtoto wako, chukua hata kwa ajili ya ndugu zako, chukua hata kwa ajili ya mzazi wako. Usisite, ingia kwa imani.